Wapenzi watazamaji wa JM Kenya TV, tuko hapa kwenye hii bustani. Mbele yangu kuna wataalamu au wamiliki wa hii bustani ya mboga. Nitafanya nao mahojiano ili watuelezee ni kwa namna gani hii bustani wanaitunza na ni kwa namna gani wanapata faida kutokana na hii bustani. Mbele yangu kuna hii aina ya mboga, atatuelezea ni nini. Karibu.
Asante. Hii ni biringanya. Hii inaitwa biringanya. Kwa muda huu sasa hivi ndio zimeanza kuzaa. Ndio zimeanza kuzaa. Kwa hiyo hapa sasa hivi hapa bado kidogo, bado kama wiki moja tutaendelea tutachuma na tunaandaa kwanza wateja, tunachuma wakati tukichuma ndio tunaandaa wateja. Tunaandaa wateja kwanza ndio tunachuma ili baadaye zisije zikaharibika. Kwa hiyo tukishaandaa wateja tunachuma, tukishamaliza kuchuma tunapiga dawa na kuweka mbolea. Tunapiga dawa kwa ajili haya maua yasije yakazurika na kuweka mbolea ili haya matunda yawe makubwa, na baadaye ili hawa jamaa waendelee kuzaa tena kwa zaidi. Kama shina moja lilileta biringanya 10, saa hiyo litaleta biringanya 20.
Karibu, karibu.
Nashukuru ndugu mtangazaji.
Njoo basi.
Kama unavyoona hapa kuna mboga aina sukuma wiki ambayo kwa hapo ilipofikia ina muda kama miezi miwili. Lakini ni mboga nzuri kwa sababu kama unavyoona kwanza ni resistant kwa magonjwa kwa sababu ni mbegu ya hybrid, sio ile mbegu ya kienyeji. Kwa kama unavyoona hapa tunaitunza hapa, ambao kwanza tunaotesha kwenye nasari. Baada ya wiki moja au wiki mbili, baada ya siku 21 tunahamishia kwenye bustani kama hii, ambapo tunaikuza kwa mbolea ya kawaida ya urea na kupiga dawa kwa ajili ya kuikinga kutokana na wadudu mbalimbali. Kuona hapa tumeshachuma kama mara tatu. Kwa hiyo hapa ikistawi ikinawiri tukachuma tena utakuwa mchumo wa 4. Kwa hiyo ni mboga ambayo unaweza ukapika hivyo hivyo mboga majani ukala hivyo na ugali, au unaweza pia ukachanganya na nyama.
Na hii hapa ni mboga ya aina gani? Hii hapa.
Hii nayo ni mboga ya majani inaitwa Chinese.
Hii inapatikana wapi?
Kwa hapa sisi mbegu zetu tunachukua kutoka shirika la Afrisem mtaa wa Doli, ndio ambao wanaziotesha hizi mbegu za hybrid na kutengeneza wenyewe wanaotesha, alafu sisi tunaenda kuchukua kama miche, kwa sababu anakuwa ametengeneza kitaalamu kiasi kwamba hata ukija kuitransplant hapa inakuwa haiwezi kufa kirahisi.
Watazamaji, hii hapa ni cabbage ambayo atatuelezea hapa mtaalamu. Karibu mtaalamu, tuelezee.
Nashukuru ndugu mtangazaji, kama unavyoona hii hapa ni kabeji, mboga ya kijani ambayo kama unavyoiona hapo imestawi imenawiri. Ni mboga ambayo kweli nayo tumejitahidi kuitunza, na kama unavyoona mwenyewe ni shahidi hapo, majani ni makubwa kweli, na hata huku ndani pia imeshaanza kujifunga huku ndani kwa ajili ya kutengeneza sasa ile mboga yenyewe. Pia kama nilivyotangulia kusema kwamba ni mboga ambayo ni hybrid pia. Tumechukua kule Afrisem mitaa ya Doli kule, tukaja tukaiotesha hapa, tunaihudumia, tunainyeshea mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, na pia tunaweka mbolea na kupiga dawa kidogo kwa ajili ya kuikinga na wadudu waharibifu. Maana unaweka
Pia na hizi nahisi kama ni nyanya. Hivi ni nini?
ni kweli hizi ni nyanya. Ni nyanya hizi hapa kama unaziona hapo, na matunda yake makubwa haya huku japo kwa hapa hayaonekani vizuri. Ya, kuna mengine hapa makubwa pia. Ni nyanya pia, lakini hizo pia ni nyanya za hybrid. Ndio maana unaona kwamba hata mmea wake ni mkubwa pia, na ndio maana tumeweka vijiti kama hivi kwa ajili ya kuweza kuzizuia, maanake ukiviacha hivi zitadondoka kutokana na uzito wa mti wenyewe na matunda yake pia, sababu kama ulivyoyaona inatoa matunda mengi na makubwa, kwa sababu ni mbegu pia ya kisasa.
Je, wateja wake wanapatikana au?
Wateja wake wapo, lakini wateja wetu wakubwa kwa hapa ni walimu wa shule ya sekondari Maroroni, kwa sababu ndio wadau wetu wakubwa, lakini pia wanakijiji wa Maroroni pia.